Jambo la kwanza kabisa kuhusu katiba, swala la katiba au wengine wanasema katiba mpya, si swala au si jambo la leo, ni jambo ambalo limekuwa na historia. Nazungumza katiba au katiba iliyofanyiwa marekebisho au katiba mpya, vyovyote vile, lakini ni jambo ambalo limekuwepo katika mioyo, katika historia ya nchi yetu ya Tanzania. Tena niseme hata kabla tujapata uhuru na hata tumepata uhuru tukiwa na chama cha TANU na ASP, kumekuwepo na mabadiliko, marekebisho yakifanywa toka mwaka 61 mpaka mwaka 77, wakati sasa chama cha CCM, Chama cha Mapinduzi, kinaundwa. Bado chama na serikali vimekuwa vikifanya mabadiliko, marekebisho kadha wa kadha mpaka 91, 92 tunaingia katika mfumo wa vyama vingi, yapata miaka 30 iliyopita sasa. Bado tumekuwa tukifanya mabadiliko, marekebisho na hivi, hakuna ambaye hajui. Kwa hiyo kwa kusema hivi na maana hii, watu wengine wanafikiri habari ya katiba mpya, katiba mpya, katiba mpya, katiba mpya ni wazo ambalo limeanzishwa na upinzani. Sio kweli. Mwasisi wa jambo hili naweza kusema bila wasiwasi ni Chama cha Mapinduzi. Na nitoe angalizo kwa maoni yangu kwamba nilidhani na ninavyoamini kwamba hata wana CCM walio ndani ya chama wengine pia, kwa kuwa hili jambo la katiba liko katika moyo, nazungumza habari ya katiba ya nchi, katiba ya nchi, wanawaza na wangelipenda katiba iliyoko ifanyiwe marekebisho, na wengine kabisa wanadiriki hata kusema kwamba no, tupate katiba mpya. Lakini siafiki sana yale mawazo ya baadhi ya wana CCM wanaosema kwamba agenda katiba sio ajenda yetu, katiba sio jambo la kipaumbele, katiba kwa sasa hatuna sababu nayo, sasa hivi tuna mambo ya msingi ya kuyafanya. Katiba ndio moyo, katiba ndio kioo, katiba ndio dira na ndio mwongozo wa nchi inavyotakiwa iende. Katiba ndio kila kitu. Tunapodharau au tunapopuuzia mawazo ya kusema kwamba katiba sio jambo letu, katiba sio kitu cha maana, katiba, tujue ya kwamba hata mwaka 91 kuelekea 92 wakati wa kuanzishwa kwa mfumo wa vyama vingi, wajumbe walianzishwa ile tume ya Nyalali iliyozunguka ikitafuta habari ya vyama vingi, chama kimoja. Lakini baadaye tumekuja hapa katikati tukaanza kuzungumza kwa habari ni wakati ule wa kipindi cha nasema kwamba katiba, wengine wanazungumza katiba ya Warioba, utumishi wa Warioba uso, katika kuzungumzia kwamba wakusanya maoni ya uso na masuala mazima yanayohusu katiba kwa ujumla. Warioba mwenyewe ni mwana CCM, Mzee Butiku ni mwana CCM, akina Humphrey Polepole ni CCM, na walizungumza vitu, taarifa kila mtu anayo na kila mtu anajua, na hata wana CCM wengine wazee wetu wastaafu walitoa maoni katika katiba pendekezo hii,